Karibu Tuzo Online.
Ulipigwa mchezo mwingine leo ambapo bingwa mtetezi mnyama Simba alikuwa akicheza na KMC, KMC akiwa kama nyumbani katika mchezo huo. Ya haya, Mohamed Mkazuzu kutoka mkoani Tabora, yeye anaelezea zaidi kilichojiri.
Kutoka katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi mkoani Tabora, tukio kubwa ilikuwa ni mchezo wa ligi kuu ya soka Tanzania Bara, KMC wakiwakaribisha Simba katika dimba hili. Cha kwanza ni matokeo ya mchezo wenyewe. Simba wamefanikiwa kutoka na ushindi wa mabao 4-1. Shabalala akiwa wa kwanza kuifungia Simba kunako dakika ya 10 tu ya mchezo, kabla ya Joshua Onyango dakika ya 12 kuifungia Simba bao la pili, na baadaye kipindi cha kwanza kikiwa kinaelekea ukingoni, KMC wakapata bao la kufutia machozi kupitia kwa Abdul Hassani. Mapumziko Simba 2 KMC 1. Kipindi cha pili dakika ya kwanza tu Kibu Dennis anaifungia Simba bao la tatu kabla ya dakika ya 57 kuifungia Simba bao la 4 na kufunga ukurasa. Huu unakuwa ni ushindi mkubwa zaidi wa Simba msimu huu wa magoli 4, lakini pia ukiwa ni ushindi mkubwa kunako ligi kuu ya soka Tanzania Bara wa leo, ushindi wa leo na ule wa jana ambao Azam pia walishinda magoli 4 kwa 1. Matukio ni mengi katika mchezo huu. Kwanza kabisa tumeweza kushuhudia Simba hii leo ikifanikiwa kuchezesha wachezaji wawili ambao ndo kwa mara ya kwanza wanacheza mchezo wa ligi kuu ya soka Tanzania Bara. Jimmy Soji pamoja na Abdul Samadu, wao wanacheza kwa mara ya kwanza kunako ligi kuu ya soka Tanzania Bara. Lakini nikwambie tu kwamba katika mchezo wa leo hapa katika dimba la Ali Hassan Mwinyi hapakuwa na bango lolote la mdhamini wa ligi kuu ya soka Tanzania Bara zaidi ya mabango tu ya wadhamini wa timu ya KMC. Lakini ukiachana na hilo, Simba tumeshuhudia tena hii leo wakicheza mchezo huu bila kuvaa logo ya mdhamini mwenza kunako ligi kuu ya soka Tanzania Bara kama ambavyo tulisikia wamegomea shughuli hiyo. Lakini pia ukiachana na hayo yote, kingine ambacho kilikuwa cha kufurahisha katika mchezo wa leo ni idadi kubwa ya mashabiki ambao wameweza kujitokeza pamoja na kiingilio cha shilingi 7,000, lakini mashabiki walionyesha walikuwa na kiu ya ligi kuu ya soka Tanzania Bara katika dimba hili la Ali Hassan Mwinyi. Ukiachana na hayo yote, kitu pekee ambacho nimekishuhudia tena kwenye mchezo wa leo, nimeshuhudia steward katika mchezo wa leo, wao walikuwa wanadili na mashabiki muda mwingi, walikuwa wanaangalia mashabiki na si kuangalia mpira kama ambavyo tumezoea kuwaona steward wetu mara nyingi wanakuwa ni sehemu ya kufuatilia mchezo. Mchezo umemalizika hivyo, Simba ikipata ushindi huo mkubwa ikiendelea kuikimbiza Yanga kunako kileleni mwa ligi kuu ya soka Tanzania Bara. Mchezo wa leo pia umeshuhudiwa na mkuu wa mkoa wa Tabora Balozi Batilda Buriani. Yeye anasemaje, nini ambacho amekiona au anawaambiaje KMC ambao wamesababisha ligi kuu kuchezwa katika dimba hili?
TFF wameweza kusapoti na mechi hii ikafanyika, na kama mnavyoona mechi imeisha vizuri kwa hali ya usalama na amani, na Simba kama ulivyoona wameshinda, na kulikuwa kuna washabiki wengi hapa Tabora, lakini pia wengi tuliwasaidia KMC wasio wanyonge, na nina imani safari ijayo tutapata timu zingine zaidi zitakazotaka kucheza katika uwanja wetu. Tabora tuna Tabora United na ndio jezi nimeivaa, na wao wako katika FA Cup na wako namba 3 baada ya F alafu ya Singida na hiyo ya kwetu. Kwa hivyo tunategemea katika kipindi hiki cha mwakani tutafanya vizuri na tutaingiza timu katika ligi.
Kocha msaidizi wa Simba Thierry Etimana, yeye anazungumziaje mchezo huu, hususan kitendo ambacho tumeshuhudia cha kuwachezesha wachezaji wengi? Ni bado wanaendelea kutafuta kikosi cha kwanza, lakini vipi kuhusiana na ishu ya kuona kama kulikuwa kuna malumbano hivi kati ya kocha na fourth official wakati wa kufanya mabadiliko?
Tulicheza vizuri, tulikuwa na siku nyingi wachezaji wanaumwa, tulikuwa tunajiuliza mengi kama wataweza kucheza. Kwa hiyo kocha alikuwa alipana alielekeza kama tulikuwa na game plan ya kwa kocha alielekeza kama inabidi matokeo tujitahidi tupande tuyapate kipindi cha kwanza. Na kweli Mwenyezi Mungu atubariki, ni dakika 25 tulikuwa tulisha set pieces tukapata hayo matokeo. Kama jinsi uliona baadaye hapo jinsi kwamba watu walikuwa wanatoka kwenye ugonjwa, huwa nguvu zikaanza kupunguka tena. Mpaka jinsi tukamanage mechi vizuri, tukakwenda kwenye mapumziko. Tunaporudia kidogo nguvu kidogo, kushapumzika kidogo nguvu inarudi, ndio tukarudi tena tukaanza tukapush na mkupush kwetu tukaanza tena tukapata hizo goli nyingine. Kuna kipindi ambacho tulikuwa tunapata chance nyingi hatushinde, lakini leo tulipata chance kidogo na zote wachezaji wakazifanyia kazi. Kikosi cha kwanza kilishapatikana, ni muda tu kupatia na wengine muda wa kucheza. Kikosi cha kwanza nafikiri tuna mechi karibu 4, 5, 6 zinaonekana kama kipo. Ni muda tu wa kupatia juu. Wakati unasajili mchezaji, umsajili tu kukaa, inabidi naye apate muda wa kucheza, ndio muda unaanza fika, unaweza kupatia wakati wengine waendelee kupata kucheza.
Ilikuwa kutokuelewana, labda ilikuwa ni mabadiliko ambayo mwalimu alielekeza referee kusema kama afanye mabadiliko wachezaji mbili muda mmoja. Sasa akafanya umoja na tulikuwa tunabaki na nani ya change moja, na ndio maana ikakuwa kama mwalimu kama ikawa kama anakasirika, lakini hivyo ni vitu vya kawaida, ni kutokuelewana tu kati ya mwalimu kidogo na
Kwa upande mwingine, mshauri wa aliyekuwa mwenyekiti wa bodi ya klabu ya soka ya Simba Magori, yeye amezungumzia ushindi huu, lakini pia akiwatoa hofu mashabiki wa Simba juu ya usajili.
Mechi ilikuwa ngumu, KMC timu nzuri, lakini vijana leo wametumia chance vizuri ambazo wamezipata, tumeweza score na defense imecheza vizuri, tunafurahi. Tumepokea ripoti ya mwalimu jana, kwa hiyo tunaifanyia kazi, tutaangalia, tutafanya naye kikao kutoka safari ile kesho Tabora, tutaamua kama kuna nyongeza nahitaji, basi wana Simba wakae, tutawajulisha nyongeza yote ambayo itakuja kwenye usajili. Lakini bado timu ya Simba ni nzuri, kocha ndio kwanza na muda mfupi, nafikiri mnaweza kuona vitu tofauti. Timu inacheza kwa malengo, viwanja sio rafiki sana, lakini timu inaweza kwa malengo na inaweza kupata ushindi mkubwa. Kwa hiyo wana Simba wafurahie, na muda sio mrefu timu yao itarudi itakaa sawa sawa.
Kutoka Tabora kuna dimba la Ali Hassan Mwinyi, mimi ni mkazi wa Sports Extra ya Clouds FM.
Okay, asante Mkazuzu kutoka hapo Tabora kutujuza kilichotokea leo ambapo Simba amefanikiwa kupata ushindi mabao 4-1 dhidi ya KMC ukiwa umechezwa katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi. Kiemba, inawezekana mabao ya mapema yale mawili ndio yaliwavuruga kabisa KMC wakatoka hadi kwenye mipango yao leo.
Nadhani mechi ilivyoanza KMC kidogo walianza kwa gia ya chini na ikapelekea Simba kupata magoli ambayo nadhani yaliwaongezea wao kujiamini, lakini baada ya kufungwa yale magoli KMC walikuja wakapandisha soksi na wakacheza mpira wao ule ambao umezoeleka na wakafanikiwa kupata goli moja, lakini kuja kurudi tena kipindi cha pili wakaanza kama cha kwanza, wakaadhibiwa tena.
Wakaadhibiwa.
Kwa hiyo hata walivyokuja tena kukamata game kuwa 50-50 tayari walikuwa wako nyuma kwa magoli 3-1. Lakini pia leo ameibuka Kibu kama shujaa wa mchezo, kwa maana kwamba sasa hivi Simba imekuwa ikibebwa na nani yuko bora kwa siku hiyo, na wanapata matokeo kwa sababu ya ukubwa wa timu, wana dominate game na nani anaibuka. Kama leo kaibuka Kibu kafunga magoli mawili ambayo nadhani goli la kwake la pili kwa yeye ilikuwa goli zuri sana, na goli hili hamna wa kumlaumu. Utalaumu tu labda midfielders wakati Kibu anatoka pembeni kuingia ndani. Nani
Kuja kwenye engo nzuri zaidi ya kulitazama goli.
alikuwa anatakiwa amblock wa kumtrack ile. Kwa hiyo kuwa palikuwa ni sehemu nyeupe na alipiga shuti moja ambalo Bana Alex hata kama sio timu yako unaweza ukashangilia tu. Yaani unaweza kuwa kocha umekaa upande wa benchi la timu inayofungwa lakini ukashangilia goli.
Kwa namna ule mpira ulivyojaa kwenye mguu.
Yaani umejaa kwenye mguu yani. Na goli ilikuwa zuri na nadhani pia alikuwa na performance nzuri kwa
Inawezekana ule mzigo ule wa issue ya uraia sio nini, na ule mzigo unaanza kupungua taratibu taratibu, anaanza kuushusha.
Kisaikolojia kama binadamu.
Kisaikolojia nadhani ilimuathiri, lakini pia si kwamba Kibu ni mchezaji ambaye ni mfungaji sana, lakini ni mchezaji ambaye anakupa work rate ya kutosha ndani ya kiwanja.
Kama binadamu. Work rate yake, work rate.
Kwa hiyo nadhani kile kitu ndo ambacho watakiona sana kwake, na akipata nafasi kama leo anafunga.
Na hii pia imekuwa ikiwasumbua sana wa mashabiki. Wengi bado mashabiki wa Simba kaanza hamna kitu. First touch yake mbovu. Anakimbia wakati mwingine anazurura tu. Lakini unaweza kujiuliza tu swali dogo kwamba mwalimu Franco kamkuta na anampa nafasi mbele ya John Bocco.
Yeah.